Stori ya mchezaji wa klabu ya Simba Shomari Kapombe ya kumwomba msamaha mke wake Mama Esther baada ya kumalizika kwa mechi ya jana kati ya Simba dhidi ya Namungo FC, ambapo katika mahojiano na Azam TV alisema kwamba goli alilofunga liende kwa mke wake na anamwomba radhi kwa sababu kuna kitu amemkosea, na hivyo unaona nimeiweka hapa na waja wamemwombea msamaha vile vile. Sasa mchambuzi wa michezo ambaye anafanya kazi pia Wasafi FM Edo Kumwembe kupitia Instagram aliweka vile vile klipu hiyo na kuandika, Shomi, mbona hii issue binafsi sana? Akaweka emoji za kucheka. Anyway, Mama Esther fanya wepesi. Naye vile vile ni kama alimwombea msamaha. Kuna shabiki mmoja akawa amecomment hapa chini kwenye hiyo post akisema, Harmonize kaomba msamaha kwa gari mkamsifia, Mwamba katoa goli tu mnasema issue binafsi, ni kuonesha uzito wa kujutia kosa. Yeye huyu shabiki ambaye anaitwa Nyange GS anasema kwamba watu wamekuwa wakimsifia Harmonize vile ambavyo anamwomba msamaha Kajala kwa kumnunulia magari kama vile Range Rover, kwa mujibu wa story ambayo tumeiweka pia hapa leo, na alivyopost kwenye Insta story kwamba amenunua Range ya pili kwa ajili ya kumpa Kajala kuomba tu msamaha. Sasa huyu shabiki anasema kwa nini Edo ni kama vile anasema hii issue binafsi, issue ya Shomari kumwomba msamaha mke wake. Edo Kumwembe akawa amecomment hapa akisema, nani alimsifia? Na mbona huyo dada hatujamuona na hilo gari? Achana na bla bla za mitandaoni. Sasa hicho ni kitu ambacho Harmonize kimemuuma. Ame screenshot hiyo post na kuandika, asante kakaangu Edo Kumwembe, akaweka emoji ya kushukuru. Mungu akubariki sana. Ipo siku na sisi watoto wa mtaani tutapata kwenye huo uwezo wa kuwanunulia vitu vya thamani tunaowapenda, ila pengine hata nia tu ya kusema nitamnunulia pengine ingekuwa na maana kubwa. Na nilitegemea kama kakaangu ungeniunga mkono, kwa sababu inatosha kabisa kuupa thamani msamaha wangu kupata ni majaliwa. Tuombeane, kikubwa uzima, pengine na sisi tutafika huko kwenye kukuajiri. Akaweka hizo emoji hapo. Inaonekana kwamba Harmonize hii kauli ya Edo Kumwembe kwamba achana na bla bla za mtandaoni na kwamba mbona huyu dada hatujamuona na hilo gari imemuuma sana, na mpaka kusema mwisho hapa kwamba pengine na sisi tutafika huko kwenye kukuajiri, akimaanisha kwamba kama alivyoajiriwa na Diamond katika station yake ya Wasafi FM katika kipindi cha michezo. Hebu niambie, unadhani Harmonize alipaswa kuumizwa na hii kauli ya Edo Kumwembe ama ameoverreact? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.